Maeneo ya Teso. Mwingine Radio Vuna, hello.
Halo Radio Vuna.
Yes, Salome.
Yes, ayo sio Salome ni Sogoi.
Huyu ni
Huyu anaitwa Ana Morama kutoka Suguta.
Oh, Ana Murang'a. Oh. Karibu sana Ana.
Nawasikiza vizuri na mwalimu hapo hapa Kiage.
Naam.
Na karibu sana kwa studio.
Asante.
Ana. Ana, hapana, amehepa swali huyu Ana hajanunua lesoni.
Ameenda Mvange.
Radio Vuna, hello.
Yes, mwalimu.
Hujambo?
Jambo lakini admin sijui kama atatumia lugha ya request ya mama
Mhm. Uko na gani wewe?
atogotemu obotindi na Yesu.
Aha.
Sasa mwalimu hapa atafanya translation.
Alright, asante, umejibu swali.
Ah, asante.
Radio Vuna, hello.
Halo Radio Vuna.
Yes.
Ng'aki ambassador.
Salama sana.
Habari ya studio na hapa Dikiage.
Tuko salama.
Salama.
Huyu ni director mwenyewe
Karibu.
kutoka maeneo ya Mosocho.
Yes.
Ninawashika vizuri, nataka tu tuende na nyinyi mpaka saa 4.
Mwalimu, director. Uko unajua lesson ya quarter hii inazungumza nini?
Ya kuota hii bado sijaelewa, lakini leo ndio mtanieleza inaongelelea nini.
Director, nunua lesoni.
Alright, asa. Ununue lesson. Director huyu anatuhepa kimpango, ameenda mvange kimpango.
Kweli. Mhm.
Simu ya mwisho ni ya nani? Radio Vuna, hello.
Ogoi, nataka umechukua huyu ni Gibson Mwebi.
Yes. Oh, Gibson Mwebi.
Habari ya siku nyingi.
Nzuri sana ndugu yangu.
Salimia huyu ndugu yangu hapa hapo.
Asante.
Nimemsalimia. Bila shaka nimefika kwa nyumba, lakini bado ndio nimefika, sijafungua hiyo lesoni.
Mhm.
Hujafungua?
Bado nimefika tu, ndio nimefika vile mmeingia tu hapo hivyo.
Mhm.
Gibson, lesson imeandikwa kutoka nje.
Umenunua lesoni Gibson?
Yes.
Uko nayo?
Sina, lakini sitaipata, lakini sitaiangalia.
All right.
Ni mama amenunua tu.
Thank you.
Alright. Msiwe na shaka, tutawajulisha namna inavyoitwa, kisha baadaye kuanzia kesho uweze kuwa na lesoni yako. Ni vizuri wakati tunataja, hata kama ni soft copy, unaangalia, you just confirm kile ambacho tumefunza, iwapo basi kinaenda sambamba, ili uweze kuuliza hata na wewe swali.
Mhm.
Mwalimu, niruhusu tu niweze kupitia unapomalizia kujiandaa pale. Kuna jumbe hapa zimeingia kwa 0706102102. Nasema happy Sabbath kutoka Nyamesocho Geteri, ni Evans Mabira. German niko ndani ya na mama yake yuko ndani na dadi na watu wote kutoka pale maeneo aliko. Nyingine anasema ni kutoka Ramasha ndani anasema kutoka Ramasha, hajatuambia jina. Nani Ishmael na kuambuka kutoka maeneo ya Keroka, tunakupata poa, tunaomba wimbo wa Lamek Nyara, aha, wa Redeemed, hizo tumezisikia. Hello Radio Vuna, ni Neema kutoka hapa Mititi, tuko hapa na watoto wetu Shadi, Dibora na Micheka John, tunakukaribisha chachi yetu, tuko na camp huko Serengeti, tumekumiss sana John, asanti, nimekubali. Hi Ogoi Neskaf Enya Peter Monyancha kutoka karibu sana ambassador, na waalika wote wanyosia wakusikize Ikweta, Ekemoda, Musa Ubangi, Omora, Omora Omongaini, Omomuro Ngaini, Dorika Vayo Vayo, Dina Smartphone, Uboke Bwenkoro, Nancy Moi, mashabiki wote wa Radio Vuna mmekaribishwa ndani. Na ya mwisho hapa ninaona ni nani? Ya mwisho hapa namuona ni Happy Sabbath kutoka Nyamesocho Geteri. Aha, nimeisoma hiyo, ameirudia tena. Asante kwa kuweza kubaki ndani ya Radio Vuna kwa sasa. Ningependa mwalimu tuombe tuingie katika lesoni.
Amina. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, sifa na shukran na utukufu ni vyako. Sante kwa kuwa pamoja nasi katika robo iliyokwisha ambapo tuliangalia kitabu cha Mwanzo, na hivi leo tunaingia katika robo mpya ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 7. Mungu wetu, maneno makuu ambayo umeyaweka mbeleni mwetu, tunaomba utufunulie na utufunze kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Asante. Robo iliyopita tulikuwa tunazungumzia kitabu cha Mwanzo na tukaangalia vile mambo yalivyokuwa katika Mwanzo, tukaanzia uumbaji, tukasonga, tukaingia katika familia ya Abrahamu, kulikuwa na anguko, tuliona vile mmoja aliuzwa na wenzao, hadi baadaye tukaona namna ukombozi ulivyofanyika, mpango wa ukombozi.
Naam. Anguko. Mhm. Mhm. Kweli.
Na kweli swali kubwa ambalo lilikuwa pale, je, katika ile familia ya Yakobo kungetokea na mtu ambaye angeleta Yesu katika uso wa dunia?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kila mmoja wa wana wale 12 they had a character, a questionable character.
Kweli. Mhm.
Yaani wote,
Ah, walikuwa wapumbavu sana.
hilo ni jina tu la msingi, walikuwa wapumbavu.
Mhm.
Lakini tunaona kwamba katika familia ya Yuda akatokea Yesu, ukombozi.
Akatokea Yesu. Kweli.
Baada ya kitu kiovu ambacho kimezungumziwa, nadhani mwandishi alikuwa anataka kujenga imani yetu kwamba japo sisi ni hafifu, tunaanguka,
Mhm. Mhm. Kweli.
tusibaki pale, tumtazame Yesu.
Amina. Amina. Kwa hivyo pale tulimalizia maneno makubwa sana.
Mwalimu, nataka kupata
Yalitujenga. Kwa hivyo kitabu hicho, mpendwa msikilizaji, kitabu cha Mwanzo, endelea kukisoma.
kabisa.
Si ati kwamba tulifunga lesoni tukamalizana na kuota hiyo, kwa hivyo sasa tuache kusoma kitabu cha Mwanzo. Kwa hivyo kilitujenga na kikatuleta karibu na Yesu Kristo.
Mwalimu,
Hivi leo kamanda,
Mwalimu, kuna kitu najua unataka kugusa. Kuna kitu mahali nilikuwa, kuna jamaa alitaja kitu akasema mwisho wa ile lesoni ilikuwa inasemwa eti ndani ya Misri, ya Israeli ndani ya Misri.
naam. Mhm. Mhm.
Akasema hapana, mwandishi alikosea, haiwezi kuwa Israeli ndani ya Misri. Huenda alikuwa anataka kusema kupitia Misri, Israeli kupitia Sojna.
Mhm. Ni kama aliona, okay, ni kama aliona Israeli ni mji, lakini Israeli ni nani? Ni Yakobo. Yakobo akiwa Misri. Kwa hivyo ni kama hakuelewa vizuri. Alichukulia Israeli ni taifa, of course lilikuja kuwa taifa. Unaona? Lakini Israeli alikuwa ni Yakobo. Ndiye aliyebadilishwa jina kumaanisha kwamba alishinda. Baada ya kupigana mweleka na Mungu akashinda. Kwa hivyo akaitwa Israeli mshindi.
Alikuwa anasema sojourning Israel, sojourning Egypt.
Mhm. Mhm. Egypt.
Kulingana na muktadha, yeye alikuwa sawa.
Mhm.
Alisema hatuwezi kaa pale Israeli kama taifa, tusikae pale na tupite.
Yes. Mhm. Tupite.
Twende mwalimu mbele.
Asante. Hebu mguzishie msikilizaji wetu jioni ya leo, lesoni ya leo ni kuhusu nini?
Lesoni ya leo msikizaji wangu inazungumzia katika jaribu kali pamoja na Kristo.
Katika
Jaribu kali. Nataka kueleza kitu kimoja. Ameanzia katika. Katika ni kumaanisha ndani ya kitu fulani.
ndani.
Ndani ya kitu fulani.
Naam.
Jaribu ni yale mapito tunayopitia tu, shida, changamoto.
Mhm.
Alafu kali ni ule uzito wa kile kitu, kule kutendeka kwa lile jambo.
Uzito. Mhm.
Lakini pamoja na, tukiwa na mtu. Kwa mfano sasa niko studioni katika kipindi pamoja na Mwalimu Herbert.
Mhm. Pamoja na Mwalimu Herbert. Naam.
Sasa hapa ni pamoja na Kristo. Alafu katika hii cover nzuri inaonyesha kitu moto sana wakati unayeyusha chuma ama dhahabu, lakini katika ule mieyuko picha ya Kristo iko pale ndani.
Mhm. Mhm. Picha ya Kristo. In fact, mpendwa msikilizaji, jinsi ambavyo kamanda ameeleza lesoni yetu ni lesoni nzuri sana, na ameeleza picha pale nje kuna vyuma, tuseme ni chuma kimechemshwa kikayeyushwa kabisa kwenye moto mkali.
Kabisa. Chuma huyeyushwa na moto mkali.
Mhm. Na pale kuna picha ya Yesu, inamaanisha kwamba Yesu yupo pale ndani. Kwenye jaribu Yesu hakosi. Kwa hivyo leo hivi katika kuota hii ambayo tutatembea katika miezi mitatu ijayo, miezi mitatu. Kwa hivyo lazima director anunue leseni, director Monyanja.
Miezi mitatu. Lazima director akuwe na lesoni.
Lazima Magokora anunue lesoni.
Lazima, na ninataka tufanye hivi.
Naam.
Tutaje watu wawili watatu ambao watakaonunulia wengine lesoni. Hata waniletee hapa studioni nipeane lesoni.
Naam. Mhm. Labda ni mmoja ambaye nadhania ama naweza mpea jukumu naomba Lilian admin anunue lesoni moja yake na moja ya mwenzake.
Ya mgeni. Ni kweli.
Nimetaja mmoja.
Asikize aweze kuamua atampea nani lesoni.
Kweli.
Alright.
Kwa hivyo atakuja kupiga simu hapa aseme niko na lesoni nam nitaileta kwako hapa studioni, utaipokeza msikizaji wetu.
Naam. Juma kesho. Ehe.
Naam. Na wengine ambao pia wako na
Hata mimi tutajikakamua juma hili, tutanunulia watu lesoni.
kweli. Amina.
Mm.
Katika jaribu kali pamoja na Kristo. Kwa hivyo kuota hii ni kuota ya tatu ambapo tutafanya mwezi huu wa 7, wa 8 na wa 9.
Mm.
Kwa hivyo katika miezi mitatu tutaangalia katika jaribu kali pamoja na Kristo.
Mm. Ni kweli.
Unaposoma Yohana 1:3, vitu vyote vilifanyika kwa huyo.
Mm.
Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu. Mm.
Wala pasipo yeye
Hapa.
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Mhm.
Kwa hivyo vitu vyote, iwe ni wanadamu, iwe ni uumbaji, iwe ni dunia hii, iwe ni wanyama, iwe ni kila kitu kilifanyika kupitia Yesu Kristo.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo ni Yesu ndiye muumbaji wetu, alituumba. Na katika kota hii tunaangalia kwamba Yesu huyu aliyetuumba ambaye anaitwa muumbaji bado alipitia majaribu makali sana.
Mm. Mm.
Yesu huyu alilia machozi kama mwanadamu.
Kama mwanadamu. Mm.
Muumba wetu alilia machozi.
Mhm.
Yesu Kristo alidharauliwa na kukataliwa na watu katika Isaya 53 fungu lake la 3.
Mhm.
Kwa hivyo jioni ya leo tunapoingia katika fundisho mpya, fundisho zuri, in the crucible with Jesus, katika jaribu kali pamoja na Kristo, ni kwamba Kristo alipitia.
Mm.
Kristo anajua majaribu ni kitu gani. Mambo hayo yalifanyika kwa sababu Yesu alikuwa Mungu, muumbaji aliyechukua ubinadamu akateseka. Kwa hivyo huyu ni muumbaji ambaye alikuwa na ubinadamu. He was 100% divine and 100% humanity. Katika miezi hii mitatu tutajaribu kuangalia na kuelewa hii topic ambayo ni ngumu kuelewa, ambayo inaitwa suffering.
Mm.
Kwa hivyo miezi hii mitatu, jambo kubwa sana la msingi asua katika fundisho hili ni kwamba suffering, mateso, majaribu, mateso.
Mm.
Ndio maana lesoni yetu ina ujumbe mzuri hapa nje ikisema kwamba katika jaribu kali pamoja na Kristo.
Mm.
Kwa hivyo tunawakaribisha katika fundisho hili.
Kabisa.
Tuende tununue leseni zetu, tuwe na Biblia zetu ili tuweze kujifunza. Manake kila kuchao tunapitia majaribu. Hata hivi sasa tumepitia majaribu.
Mhm.
Tangia asubuhi tumepitia majaribu. Kwa hivyo ni lesoni nzuri ambayo itatujenga sana sisi tulio wanadamu ambao wanapitia majaribu. Kwa hivyo tunawakaribisha wote, na ni lesoni nzuri, naipenda sana na ni tamu kweli kweli.
Mm. Mhm. Asali ipo, utamu upo.
Asali ipo. Naam. Kwa hivyo tutaangalia kuhusu suffering.
Mm. Tutaangalia kuhusu majaribu.
Naam.
Mm. Kwa hivyo mpenzi wangu, mahali popote ulipo, tia vitu vyote kando, weka redio yako, ongeza sauti, tukae hapa ili tuweze kusafiri pamoja katika kipindi hiki Tubarikiwe Sabato, ambapo tunaingia katika lesoni kikamilifu kwa sasa baada ya utangulizi.
Katika kitabu cha Zaburi 23, naomba tuweze kusoma Zaburi 23 mstari wake wa 3.
23 mstari wake wa 3.
Naam, wa 3.
Na Biblia ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Kwa hivyo Uniwisha nafsi yangu na pia uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Yes.
Mpendwa msikilizaji, leo jioni ya leo tunaangalia hiyo Zaburi 23 ukianzia mstari wa kwanza umalize hadi mstari wa 6 chini. Maneno makubwa ni kwamba kunayo mchungaji ambaye ataniwisha nafsi yangu na ambaye ataniongoza katika njia nzuri kwa sababu kwa ajili ya jina lake. Mchungaji huyu tutamwangalia ni nani, na tunapokuwa katika majaribu, huyu mchungaji atafanya nini kuhusu jambo hilo?
Ni kweli.
Kuna binti mmoja ambaye anaitwa Sophie. Sophie akalia machozi siku moja baada ya kugundua kwamba rafiki wake wa dhati anamharibia jina na anamsengenya. Huyu Sophie akalia machozi alipogundua jambo hilo. Akaanguka chini kwenye magoti yake, akalia, akasema, mbona hivi sasa? Alikuwa anamdhamini huyu rafiki, alikuwa anampenda huyu rafiki, lakini rafiki huyu akamharibia jina kwa kumsengenya, na alikuwa anataka kumharibia kazi. Sophie akiwa kwenye majonzi, akidondosha machozi makubwa, akachukua Biblia yake akaifunua. Alipofunua akafunua kitabu cha Zaburi 23 kuanzia mstari wa 3, akasoma maneno makubwa, mstari wa 3 na wa 4. Akiwa kwenye machozi yake analia, anafikiria jinsi ambavyo rafiki wake anamsaliti kwa kumsengenya, kwa kumharibia kazi, kwa kumzungumza vibaya, kwa kumwazia vibaya. Sophie katika majaribu kama hayo, kwenye machozi yake makubwa, akasoma kwamba He restores my strength.
Huisha nguvu za.
He leads me on a right path to show that he is good. Even if I walk through the valley, unaona, as dark as the grave, I will not be afraid of any danger, because you are with me.
Ni kweli.
Your rod and staff comfort me. Hiyo ni Zaburi 23 fungu la 3 na la 4.
Fungu la tatu na la nne.
Aliposoma maneno haya makubwa, akakumbuka kwamba maneno haya amekuwa akiyasoma, lakini sasa anayaelewa zaidi kwa sababu amepitia katika hali ngumu, hali ya rafiki wake kumharibia jina,
Ni mtu wa karibu ambaye hakumtarajia.
Kwa hivyo anapopitia katika hali kama hii, fungu hili likamtia nguvu kwamba Mungu bado atanipa nguvu, atanitia nguvu na ataniongoza katika njia ya haki. Na atakaponiongoza katika njia ya haki, hata ijapo nitapitia bonde la uvuli wa mauti, bado Mungu yuko pamoja nami.
Bonde la uvuli wa mauti.
Kwa hivyo maneno haya mazito yakamguza na akaona kwamba kumbe haya majaribu ni madogo.
Amen.
Yesu bado ni mkuu kuliko maneno haya.
He is sitting on his throne.
Amina. Alipoona maneno haya, nasi wapendwa, nasi tunapopitia majaribu, tunaposoma fungu hili kwamba Mungu yuko pamoja nasi, it is an assurance. You can attest to this. It is an assurance that Mungu bado yupo pamoja nawe.
Naam.
Hata kuacha.
Yuko katika kiti cha enzi.
Naam.
Ni kweli. Mambo haya yalifanyika upya, ama maneno haya yalifanyika upya mwanzo tu alipopitia changamoto.
Kweli.
Na akapata kwamba amehuishwa. Hata hii changamoto haikumfanya yeye kudidimia kiimani, ilimfanya yeye kukua mkubwa kiimani. Wengi wetu kazini tunapitia changamoto kama hizi. Unajaribu kuleta idea mpya. Leo nilikuwa naambia ndugu zangu kwamba Kuna mahali mzungu fulani anasema nenda kazini, sijui ulipe mshahara, uende nyumbani, get paid, go home. Lakini unahitaji kuhuishwa ndiposa hii kazi iweze kukufurahisha.
Amina.
Unahitaji uhuisho ndipo imani iweze kukua. Unahitaji uhuisho ndiposa hata uweze kukua na ile tumaini.
Amina. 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 Asante ambassador kwa kutuongezea uzito kabisa kwamba tunahitaji uwisho
kabisa.
Naam, kwenye Zaburi 23 huyu ambaye ni mchungaji hutuongoza katika njia nzuri, good roads. Unajua hapa sasa swali ni kwamba hata msikilizaji swali halilo nalo katika mawazo yake ni kwamba njia nzuri ni gani? Kwa sababu hii dunia tunamoishi saa hii gorogoro ni 200. Saa hizi mafuta ya mboga hayanunuliki.
Yamepita kiwango.
Unajua kuna wakati unasema sina ningenunua, lakini saa hii hayanunuliki. Unajua kitu ambacho hakinunuliki ni kitu hatari sana, kwamba uko na zile hela zilikuwa zikinunua kitambo, lakini saa hii haziwezi kukusaidia.
Kitu hakinunuliki ni kitu hatari. Hazikusaidii. Kwa mfano kuna jamaa alikuwa na noti za zile za kitambo za 1000.
Hakinunuliki. Yeah.
30 alikuwa ameficha kwa mattress, akasahau.
Akasahau.
Baada tu zimepitishwa hazitumiki, ndio anaenda kubeua ule mattress, anageuza, anapata ako na pesa nyingi lakini hazimsaidii.
Azima. Kwa hivyo njia unajua tunaposoma hii Zaburi 23 inasema kwamba huyu mchungaji atatuelekeza katika njia ya haki, njia nzuri, njia salama. Je, inamaanisha kwamba njia hii inapoitwa nzuri, good and right roads, does it mean that this road is not rough? Je, inamaanisha kwamba hii njia sio mbaya? Unajua hilo ndilo swali na ndilo tunataka kujibu jioni ya leo kwamba njia ya haki, njia salama, njia nzuri haimaanishi kwamba njia hiyo haina majaribu.
Ndio hilo. Ni kweli.
Njia hiyo haina bonde.
Njia salama. Umesema kitu. Ati njia yani haimaanishi kwamba njia hiyo haina majaribu.
Yes.
Nataka urudie hapo, kuna kitu ulikuwa umesema.
Naam.
Uniongoza katika
njia ya haki.
Ya haki. Haimaanishi kwamba hiyo njia ni salama.
Haimaanishi kwamba hiyo njia ni salama. Inaweza ikawa na mabonde na milima.
Majaribu ni mengi.
Majaribu ni mengi.
Wanyama mwitu wako. Kuna hata mbwa wale paka shume wanagwara watu wako pale ndani.
Wako pale ndani.
Hilo ndio nilikuwa nataka. Wakati unaambiwa kwamba njia za haki, si eti kwamba mambo huwa nywee. Kuna majaribu sana.
Mengi Kuna zile sharp bend, sharp bend ahead.
Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa, yes, tunaambiwa kwamba ukisha kubali kwamba Kristo ni mwokozi wa maisha, umeinua mkono 13, umezila zile ahadi, hautakuwa na utabatizwa na majaribu yatakuondokea. Nani alikuambia?
Nani akakuambia?
Ulisikia wapi?
Ule Naam, asante ambassador.
Naam.
Kwa hivyo sometimes wakati mwingine huyu mchungaji anapotuongoza bado kuna zile dark valleys. Kuna yale mabonde ambapo kuna giza. Unajua unaweza ukafika katika safari yako unapoendelea kama wewe Mkristo. Ni kwamba kuna vikwazo vingi sana hata pale kanisani. Kwa hivyo haya tuongee polepole. Unajua
Wazee wa kanisa wanasikiza.
Wanasikiza.
Namuona mzee yule mwalimu wetu wa lesoni
Bonuke.
Bonuke anasikiza. Kwa hivyo unapoongea rudisha sauti.
Anasikiza. Tuongee polepole, unajua
Mzee Menta anasikiza, rudisha sauti chini.
Edamenta. Kwa hivyo tunapokuwepo hata pale kanisani, unajua tunaongea polepole, hawasikii pale nje. Naam,
Na kina mama kanisa.
Ni kwamba huyu mchungaji anapotuongoza katika njia hii haimaanishi kwamba hakuna giza pale, hakuna mabonde pale, hakuna miba pale, kuna mikwaruzo pale, kuna changamoto pale katika njia hiyo, ijapo inaitwa njia ya haki.
Kweli.
Na hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi yake.
Kweli.
Unajua anapotupitisha katika njia ile ni kwamba tunapopitia majaribu tusiseme kwamba Mungu hayupo. Manake pale Zaburi 23 imetudhihirishia kwamba Mungu yupo.
Yupo.
Kwa hivyo hiyo tumemaliza. Sasa tunaweza ongeza sauti.
Tuongeze sauti.
Naam.
Ajali zipo kila siku kwenye barabara. Mwalimu Herbert, wewe ni mtumizi wa barabara.
Kweli?
Watu wengi hupoteza maisha barabarani. Umewacha kupanda gari?
La.
Watu wa gari magari yanaua watu. Umeona watu wakienda madukani kununua gari?
No, yes, wengi.
They die. Gasi zinalipuka kwa nyumba, lakini kila mtu unampata amebeba gasi kwenda kwa nyumba.
Wengi. Gas.
Nani alikuambia hapa? You know, nani alikuambia hakutakuwa na majaribu? There will be trials, there will be tribulations, there will be temptations.
Kweli.
Wakati unaingia katika chama cha kina mama Dorkasi, nani alikuambia hautasengenywa? Wakati unaingia kwenye ndoa umefanya harusi kubwa ya kufana, nani alikuambia hutapata changamoto? Na ukavaa pete.
Ongea pole pole, unajua kamanda, unajua
Inaingia sana.
unaingia sana, wasikusikie.
Unajua ninaweza kutumiwa barua hapa censorship.
Naam. Lakini waambie ukweli.
Wacha waambie ukweli.
Lazima kupo na changamoto.
Hata kama ni pastor, ana changamoto zake. Anaomba kila siku Mungu ampitishe kwenye njia za haki.
Amina.
Wazee wa kanisa, kina baba wanyacheki hapa, mama kanisa, wote wanamlilia Mungu kwamba hii njia ya haki umetuahidia, njiani kuna miparuzo, tusaidie. Kwa natazama filamu moja inaitwa Pilgrim's Progress. Amebeba mizigo yake hadi anaenda kutoa msafiri.
Pilgrim ni msafiri, eh?
Yani progress, Pilgrim's Progress.
Yes. Anaendelea.
Anaendelea, amebeba, shetani anakuja anamvuta upande huu, ukahaba ndio huu unamwandama, kutosoma Biblia. Kuna wale wengine tunaambia familia zetu tuombe tukiwa kwa mablanketi, tunasema amen asubuhi.
Asubuhi.
You know, njia za haki. Endelea mwalimu.
Swali ni kwamba at what times have you grown spiritually? Ni wakati through the easy times or the harder ones? Ni wakati gani wewe Mkristo umekuwa kiroho, umeongezeka, umekuwa na nguvu? Ni wakati tunasema easy time. Ni wakati ambapo hakuna majaribu, ni wakati ambapo vitu viko sawa, ama ni wakati ambapo kuna majaribu?
Wakati ambapo kuna, mimi nitajaza tu wakati wa majaribu, kwa sababu hata wakati wa Pasaka, baada ya kutumia Pasaka, kuna kitu ambacho kinafanywa, watu hutoa ushuhuda.
We jaza, jaza. Hiyo ni tick. Naam.
Ule ushuhuda anasema kwamba nimejipata kwamba nimekuwa hadi nimefika kuota mpya kwa sababu nilipitia ajali, I came out strong.
Amena.
Nilikuwa mgonjwa, sasa nimeibuka mshindi. Baada ya changamoto tunakaza safari
Na unajua zile changamoto zinafanya tunamkaribia Mungu sana, tunaenda kwa maombi sana, tunamwamini sana, na Mungu hutusaidia kwa wakati huo.
kabisa. Kabisa. Na Mungu hutusikia.
Unajua wakati kila kitu iko smooth, kila kitu iko sawa, hata kanisani unasema leo sitahudhuria.
Ni kweli.
Leo yani hauna hata time ya kuomba. Kwa hivyo watu hukua sana wakati wa majaribu.
Mwalimu, utanifanya nikuwe na swali na ni kumaanisha kwamba wale watu ambao wako kanisani watu wako na shida tupu.
Naam. Wewe ongeza swali. Ai. Bane. Murgora atakuambia hiyo.
Murgora atatujibu. Yaani watu wako kanisani kumbe ni shida tupu.
Engo, unajua Engo ako kanisani, tusiongee sana.
Usiongee na sauti, alafu kanisa iko Mutrogoro.
Iko hapo tu kwake kwa gate.
Hapo anatoka nje.
Ehe.
Je, watu wenye wako hafifu kiimani ndio wako kanisani? Watu ambao wamekomaa imani ndio wako kanisani? Watu walio na shida ndio wako kanisani? Wale wako sawa ndio wako nje? Hayo ndio maswali tunafaa kuyafikiria tunaposonga mbele katika safari.
Unajua umenikumbusha. Mtu mmoja tukiwa tunazungumza akaniambia hivi. Unajua huyu Mungu alituumba akatupa akili. Wakati alitupa akili akatuambia sasa tujitafutie, tujifanyie. Sasa tukishinda ati tunamuomba Mungu ati tusaidie Mungu, Mungu huyu anatushangaa. Huyo ni mtu mmoja alikuwa ananiambia hivyo, na tena akazidi kuongeza kuniambia kwamba huyu Mungu akai akisubiri ati maombi yako tu kila saa kila saa, manake ashakupa akili, tafuta, fanya bidii.
Ni kweli.
Kwa hivyo ati ukishinda tu unamuombaomba ati huyu Mungu ana your time ya kukusikiza. So nikamuuliza, jameni, sasa tuache kuomba? Ati akaniambia hivi, hebu angalia hapa Afrika jinsi ambavyo watu Wanajua Mungu kabisa.
Ni kweli.
Na tena ndio wanateseka sana.
Ndio wanaomba sana, ndio ombaomba.
Ndio ombaomba. Yaani sasa huyu Mungu wao, yaani huyu Mungu ambao wanaomba, kwani hajawahi waona ati wako maskini?
Nchi fulani tusaidie msaada. Hata hajaguswa na huruma.
Ehe.
Eh?
Hebu angalia nchi za kule Ulaya kwa wazungu pale.
Ulaya wameendelea, Ujerumani wameendelea.
Eh? Hawana time ya kuomba. Alikuwa ananiambia hivyo. Hawana time ya kuomba, lakini wamebarikiwa. Kama ni vitu wako nazo, chakula kipo, hawana umaskini.
Chakula kipo kwa wingi. Uchumi umetulia.
Lakini angalia hapa Afrika, mahali watu wanaenda kanisani, watu wameshinda kukaa kanisani.
Unalia tangu saa 12 ulipoingia kanisani, unatoka asubuhi uko na machozi, unga unga unamwagika.
Ehe. Ehe, ehe. Lakini bado uko na shida.
Shida zinakuandama.
Huyo mtu alinishangaza.
Mwalimu,
Lakini lazima hii lesoni ya jioni ya leo itujibu.
itujibu. Mwalimu, umenigusia mahali kwamba tumefanya Mungu wetu supermarket.
Naam. Ehe, endelea.
Yaani Mungu nisaidie na gari, Mungu mtoto wangu, Mungu ile ng'ombe yangu, Mungu wewe unaingia tu, Mungu nipee, Mungu nipee hii, Mungu nipee hii, Mungu nifanyie hii. What is your role? Unajua Mungu labda hatubariki kwa sababu tumemfanya supermarket. You know, tunaenda tu tupee. Give, give, give me, give me. When is your time of investing to this God? When do you invest? Yes. Hapo ndio changamoto hiyo.
Hapo ndio changamoto. Asante ambassador. Mchungaji.
Mwalimu, unapoingia katika mchungaji, sijui ni tupunge tu nyunyu kidogo kisha mchungaji.
Asante.
Ile song ni tamu, unaiweka kwa njia mzuri. I didn't expect unaileta hiyo.
Konyora vuna vuna bunesikiza tuni yao. Like lieta skiza obeke space olike code 9520923 na gotuma gochase namba 811. Like lieta skiza obeke space olike code 9520923 na gotuma gochase namba 811.
Na basi tupo katika kipindi Tubarikiwe Sabato ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Tunapatikana hapa katikati mwa mji wa Kisii. Ingia katika mtandao wako wa Facebook utatupata kama Radio Vuna 102.0 FM. Ukiwa kwenye wavuti wetu utaingia kama www.radiovuna.co.ke, utatupata pale live, na ukitune radio yako 102.0 FM utatupata pale. Na sasa tunaendelea na kipindi cha lesoni. Mimi mwalimu Herbert yuko hapa pamoja nami wako ambassador kusonga mbele na lesoni. Asante na karibu mwalimu.
Asante. A guide for the journey. Katika safari kuna yule kamanda. Leo kamanda, tunakuangalia hapa kidogo. Katika safari kuna yule kamanda. Yule anayeongoza katika safari.
Kiongozi.
Kwa hivyo yule anayeongoza safari ni mchungaji. Mchungaji huyu ni nani? Mchungaji huyu unaposoma kitabu cha Yohana 10 mstari ni wa 14. Mchungaji huyu ni Yesu Kristo.
Naam.
Yohana 10:14. Kwa hivyo katika safari tuliyo nayo, safari ya matumaini, safari ya maisha haya, safari yetu ya Ukristo, je, Yesu anaongoza? Nahodha. Nahodha katika safari.
Yes.
Kwa hivyo mchungaji huyu ni mchungaji mzuri, mchungaji mwema. Katika Yohana hiyo 10 mstari wa 14 inasema I am the good shepherd.
Shepherd.
Kwa hivyo huyu ni mchungaji anayetuongoza. Ukirudi pale katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wake wa kwanza, Biblia Mwenyezi Mungu inasema hivi, verse 1, chapter 23 Psalm. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ni nani?
Ni mchungaji.
Ni mchungaji. Vile vile tumeangalia katika Yohana hiyo 10:14, Yesu anasema mimi ndiye mchungaji mwema, good shepherd.
Na unapoangalia katika kitabu cha Waibrania 13:20 pia inasema kwamba huyu Yesu is the great shepherd of the sheep.
Ni kweli.
Yaani ndiye mchungaji mkuu wa kondoo. Kwa hivyo mchungaji ni nani? Yesu. Yesu ndiye anayetuongoza katika safari. Kwa hivyo sisi ni kondoo wake. Unajua Yesu huyu ni mchungaji na sisi tu kondoo wake. Na tunapokuwa kama kondoo wake, ama sisi wakati tu kondoo wake, we are defenseless. Hatuwezi tukajikimu, hatuwezi tukajitetea. We are defenseless. Hatuna nguvu, hatuna uwezo katika dunia hii. Kwa sababu gani? Dhambi. You know, this world has been dominated by evil. Yaani dhambi imekithiri, imechukua mizizi katika dunia hii.
Ni kweli.
Inapochukua mizizi katika dunia hii, kwa hivyo sisi hatuwezi.
Hatuna uwezo.
Lazima Yesu awepo, mchungaji. Mchungaji huyu mwema. Unajua mchungaji ni yule anachunga kondoo wake, anatunza kondoo wake. Kuna mambo ambayo nataka kuyasema, karibu mambo matano. Number 1, huyu mchungaji mwema. Unajua sisi hatuwezi kwa sababu ya dhambi.
Ni kweli.
Unaposoma pale Warumi inasema kwamba sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo hatuna uwezo. Wakati ambapo hatuna uwezo, in the state that we are, because we are sinners, sisi ni wadhambi, ni kwamba kunaye mchungaji. Huyu mchungaji kuna mambo ambayo anayafanya. Jambo la kwanza, anatulinda. Ananilinda, anakulinda. Na vile vile anapeana huduma. Anatoana those services. It takes care of us wakati sisi tu wanyonge. Hilo ni jambo la kwanza. Anatulinda na anatupea all the services, anatufanyia huduma.
Ni kweli.
Kwa sababu sisi hatuwezi.
Hatuwezi.
Sisi ni wadhambi, tumepungukiwa.
Dhambi na utukufu.
Na sisi tuko na udhaifu, ule unyonge kwa sababu ya dhambi zetu. Jambo la pili, huyu mchungaji mwema, jambo analolifanya kwetu ni kwamba anatujua. Unajua mtu anapokujua ni hatari na ni vizuri, kwa sababu atakusaidia.
Ni hatari. Na ni vizuri. Anajua unyonge wako, kwa hivyo anajua mahali ana polish.
Anajua Unajua mtu anapojua weakness yako ama unyonge wako mahali upo, atakusaidia.
Anatengeneza hapa. Anajua huko Sugubo watu wanaongea sana. Anatengeneza hiyo maneno pale pale. Ukienda huko usiongee.
Hatujamtaja huko tu.
Hatujataja mtu.
Kwa hivyo anatujua na vile vile anatuokoa.
Yes.
Unaposoma kitabu cha Ezekieli 34:12. Kwa hivyo anatujua na kutuokoa.
Yes.
Jambo la tatu huyu mchungaji anatufanyia ni kwamba anatupa mwelekeo. He gives us direction to live correctly. Anapotupa mwelekeo tuishi vipi? Tuishi vizuri.
Vizuri.
Katika kitabu cha Ezekieli 37:24. Kwa hivyo anatupa mwelekeo. Unajua mtu mwenye anakuelekeza kwamba hautapotea. Unajua mtu anapokupa mwelekeo kwamba ukitaka kufika Radio Vuna, fika Kisii, shuka pale Mwembe. Unajua anakupa mwelekeo. Ukishuka Mwembe, teremka Galilaya, na pale pale utapata Radio Vuna.
Ni kweli.
Mwelekeo mzuri. Utapotea?
Huwezi potea.
Huwezi potea. Kwa hivyo Yesu ambaye ni mchungaji wetu anatupa mwelekeo. Unajua anatuelekeza hata kupitia katika maandiko, Biblia yake takatifu. Unajua kila jambo limeandikwa katika Biblia. Ni kwamba unapotafuta njia, enda katika Biblia na itakuelekeza vizuri. Huyu ni Yesu anakuelekeza. Jambo la nne ni kwamba huyu mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Seriously? Katika Yohana 10:11. Ni kwamba huyu mchungaji anatoa uhai wake. Hebu unajua Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Na sio jambo la rahisi. Na sio kondoo mwingine ataenda kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wengine. No. Ni mchungaji. Je, au wachungaji Tulio nao. Unajua hao pia ni kondoo. Hilo tuliweke vizuri. Hawa wachungaji wetu wanaotulisha, wanaotuelekeza, pia na wao ni kondoo. Kunaye yule mchungaji mkuu, the great shepherd of the sheep, ambaye ni Yesu. Yeye peke yake ndiye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Nobody will die for your sins.
Ni kweli. You are the only one.
Unajua kamanda, hata nikupende kiasi namna gani, ikifika saa ya kusema sasa nani atasimama
Ni kweli. Ni nani? Ni nani tutamtoa hapa kwa minajili ya watu wote?
Hapa Radio Vuna itatoka vumbi.
Kila mtu, hata mimi natoka. Inatoka vumbi.
Lakini Yesu anatoa uhai wake. Jambo la tano la mwisho ni kwamba hutuleta pamoja. Hutuleta pamoja. Hebu angalia katika familia, baba anapoleta familia yake pamoja, baba anapoleta watoto wake pamoja, kuna ule upendo, kuna ule uzuri, kuna ile kutembea pamoja. So Yesu huyu hutuleta pamoja. Yohana 10:16. Yesu huyu anatuleta pamoja. Manake katika hiyo Yohana 10:16 anasema kwamba ninao kondoo wengine wasio wa zizi hili, lakini nao pia nataka waje.
Yes.
Kwa hivyo kondoo wengine wako pale nje, na Yesu anataka kuwaleta. Yesu anataka kuwaleta hao kondoo wengine. Labda tunaweza uliza ni kina nani? Kuna yule jioni ya leo ambaye anasikia Radio Vuna 102.0 FM, ambaye hajamwamini Yesu Kristo, ambaye hajampokea Yesu Kristo, ambaye hajatembea na Yesu Kristo, ambaye siye Mkristo.
Ni kweli.
Huyo ni kondoo mwingine, anafaa kuletwa wapi? Zizini.
Zizini.
Yesu atamleta. Kamanda, locations on the journey.
Naam. Ni kweli.
Tuko na maeneo kwenye safari.
Ni kweli.
We have different, yani tuko na maeneo tofauti tofauti. Katika safari hii sio safari ya lami tu, ni safari ya rough road. Kuna vumbi.
Unajua mwalimu?
Saizi kamanda, kuna vumbi vibaya sana.
Sana.
Unajua mvua haijanyesha kwa muda kiasi.
Haijanyesha, Kuna wale watu wakitembea hapa kope za macho zimelemewa na vile wanasiasa wanapiga mbio. Alafu ukitaja maeneo mbalimbali, locations of the journey. Kuna vijibarabara nilipokuwa nasoma jiografia nilikuwa nasoma kitu inaitwa GHC. Sijui kitambo tulikuwa tunatumia uzi. Vijibarabara kimap kimeletwa karatasi. Sijui kama ulikuwa unaona hiyo karatasi.
Yes.
Page 1 map. Question 1 to 5 kuna maswali ya Ya hiyo map.
Ya hiyo map. Kweli.
Alafu sasa unaambiwa kuna vijibarabara, kuna main road, kuna joining road, kuna murram road. Hizi ni zile barabara tu ambazo zinakupa mwelekeo za kusafiria.
Kweli.
Hivyo tumezungumza location,
maeneo kwenye safari.
Kwenye safari.
Locations.
Hivyo kuna ile barabara unafuata hivi inakupeleka eneo fulani. Hii kuna ile ina milima na mabonde, kuna ile iko na mbaya katikati, kuna zingine hapa nasikia hii ya leo walikuwa wanasema ni barabara ni shamba.
Yeah, kweli.
Barabara kama hizo.
Naam. Kwa hivyo katika safari hii ya maisha inafananishwa na barabara. Hii safari ya maisha.
Ndio.
Kuna wengine wanaenda lami, wengine wanaingia rough road, wengine wanaenda milima, wengine wanateremka mabonde, wengine wanapita mito, wengine wanapanda miti, wengine wanavuka kwenye zile mbao zimewekwa. Kuna wengine wanapitia daraja, kuna wengine wanaenda kwa ndege. Ni haya maisha ya hii safari ya maisha imefananishwa na barabara.
Ndivyo.
Kwa hivyo Mungu anatuongoza katika njia hizi ambazo ni nzuri.
Naam.
Vile vile haimaanishi kwamba hii trip yetu, hii safari yetu itakuwa easy. Haimaanishi kwamba haya maisha yetu yatakuwa mazuri. Tangia ulimpokea Yesu, tangia wewe kuitwa Mkristo, tangia wewe kuanza kuenda kanisa, kuwa mshirika, ni kwamba haimaanishi maisha yako yatakuwa rahisi. Maisha yako yatakuwa magumu. Ndio maana katika Zaburi 23 tunapotamatisha kwa sababu ya uketo ni kwamba Zaburi 23 Daudi anasema kwamba kuna maeneo mbali ama magumu sana, kuna difficult places ama locations. Lazima hawa kondoo wapitie pale.
Ili waweze kumuona Mungu.
Ndio.
Unajua Daudi anasema kwamba lazima upitie hapo, lazima upitie kwenye kusengenywa, lazima upitie kwenye chuki, lazima upitie katika hali tofauti tofauti zile ngumu sana, ili umuone Mungu.
Ni kweli. Lazima usimangwe.
Kumbe kumuona Mungu sio kurelax,
Sio haleluya, sio kuketi kwa nyumba, sio kusikiza ujumbe vile tunavyokuletea kwenye meza yako. Kuna baadhi ya wengine maisha yao yamekuwa magumu, wameponea hata vifo. Hakikisha umepokea ujumbe huu.
Amina.
Naam. Mwalimu, turuhusu tuweze kwenda katika uketo, na kabla ya uketo, ili tuweze kurudi kikamilifu, tuingie madukani, kisha tuweze kurejea na kuendelea na kipindi kwa.